Mimi nilipofaulu nilikuwa sina uwezo wa kusoma.
Moja ya changamoto zinazokabili baadhi ya wanafunzi wa kike wanaotoka kwenye mazingira magumu ni kukosa watu wa kuwasapoti kufikia malengo yao, hali ambayo wengi wao hukata tamaa na wengine kuishia kwenye ndoa za utotoni. Pamoja na kwamba serikali ya Tanzania inaendelea kujitahidi kuhakikisha kuwa watoto wa kila Mtanzania anapata elimu, lakini bado kuna watoto wengine pamoja na kufaulu kidato cha 4 lakini hukosa mtu wa kumsapoti. Baadhi ya makanisa wamekuwa msaada mkubwa kwa watoto hao, ambapo kanisa la Uzima Pentekoste Tanzania kwa Nabii Yeremia Mollel wameona hilo na kuwasaidia watoto ambao wanashindwa kutimiza malengo yao. Mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Watoto ni wa kwetu, ni faida yetu kwa watoto kusoma. Tukiwasomesha watoto tunatengeneza kanisa la maana kesho. Hakuna mtu kuwa rais bila kusoma, kuwa mbunge bila kusoma, kuwa waziri mkuu bila kusoma, kuwa mkuu wa mkoa bila kusoma. Nambari ya pili, ni faida ya kanisa kuwasomesha watoto, hasa waliofaulu kwenda form 5. Kama wazazi hawana nguvu, wa kanisa liwapeleke watoto shule, kama leo ambavyo nimefanya kupambana ile watoto waliofaulu wa kanisani kwangu waende form 5 bila kuangalia gharama au nini kinachotokea, alimradi wasome, kesho tuone faida yao.
Pengine mpaka sasa hivi kanisa lako limeweza kufanya hivyo kwa watoto wangapi?
Nina idadi ya watoto 30 ambaye tumewapeleka shule ya msingi kuwanunulia madaftari, wengine nguo za shule, wengine viatu, wengine kuwalipia ada, na pia tumewasomesha watu ambao wengine leo ni manesi, madaktari. Tengeneza kanisa la maana. Kanisa inahitaji watu wasomi. Mungu anataka watu wasomi. Tengeneza kanisa la maana la kesho, sio la leo. Kizazi chetu kinapita, tuwatengeneza wanaokuja. Tuwaache watu ambao wana maana katika taifa hili.
Wazazi unawaambiaje hasa kuhusiana na mwamko huo?
Mzazi, mtoto akifaulu, uza chochote, uza ng'ombe, uza ulicho nacho, peleka mtoto shule. Ni faida yako kesho, ni faida ya kanisa kesho.
Baadhi ya waumini wa kanisa hilo wamesema kuwa kanisa hilo limekuwa msaada kwao, kwani watoto wao husaidiwa pale ambapo wanakwama kwa mahitaji ya shule.
Kwa majina yangu naitwa Dorothy John Muhuri, ni mtumishi ninayetumika kanisa la Uzima Pentekoste chini ya Askofu Jeremia Mollel. Kwa mimi kama mtumishi wa Mungu, jambo ambalo ninapenda nilizungumzie, kila mtoto anayesoma au anayekwenda shuleni ana ndoto amebeba na ana maono alionayo. Kwa sasa inapofika mahali yule mtoto amefaulu kuendelea na shule akashindwa kuzipeleka zile ndoto zake, au wazazi wakashindwa kumpeleka labda kutokana na uchumi kuwa mdogo au siwezi, na sio tu uchumi, wengine hawawapeleki kwa sababu kwamba mwingine anaangalia labda huyu ni wa kike ama huyu ni nini, au mwingine anaona kama ni kumpeleka shule anapoteza pesa. Na ndio maana watoto wengi wamekuwa wakishia njiani na ndoto zao kuzima njiani. Lakini mimi ninazungumzia kwa upande wa wazazi kwamba wazazi tutambue kwamba kila mtoto ana ndoto. Na kwa sababu kila mtoto ana ndoto, tupambane kuwapeleka wale watoto ili kutimiza ndoto zao. Ni heri mzazi ujinyime kula, ujinyime kuvaa. Fanya kile kinachowezekana ili kusudi kwamba ndoto za mtoto wako zitimie. Kwa nini? Kwa sababu mtoto huyu unayemsomesha leo atakuwa msaada kwako kesho, na anategemewa na taifa kesho, anaangaliwa na jamii kesho. Kwa ushauri wangu mimi upande wa wazazi kwamba tupambane kuwapeleka watoto shule. Na Biblia inasema kwamba tumkamate sana elimu, tusimwache ende zake. Kwa hiyo naomba wazazi tupambane kuwasomesha watoto. Na kanisa pia lina nafasi la kumsaidia mtoto ambaye ameshindwa kupelekwa na wazazi. Ndo kama hapa tulivyoona siku ya leo kwamba baba mchungaji Yeremia amefanya njia ya kuwapeleka baadhi ya watoto shule kwa gharama za kwake mwenyewe ama kwa gharama ambazo zinatokana na hapo madhabahuni. Pia ni jambo la baraka. Kama kanisa pia tunapoona kuna mtoto ana ndoto na wazazi hawawezi, kanisa lina jukumu la kumsomesha yule mtoto, na kanisa lina jukumu la kumbeba yule mtoto kumpeleka akasome, kwa sababu pia yule mtoto ni faida ya kanisa kwa kesho. Manake akifika kule kanisa linaendelea kumbeba, akirudi atatoa ushuhuda kwamba mimi nilibebwa na kanisa na ndio maana leo niko hapa na nimefikia hapa. Kwa mimi kwa upande wangu ni waombe watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu, manabii, mitume na wainjilisti, Wanapokuwa na watoto kama wale kanisani, ni washauri ama ni waombe wawapeleke wale watoto shule bila kujali kwamba huyu ni wanani, huyu ni wanani. Nafikiri anapofanya hivyo leo kuna kitu kingine kitafunguka mbeleni. Kwa mimi ni washauri kama wachungaji na wengineo kwamba tuwapeleke watoto shule tulionao makanisani, kwa sababu ni kweli watoto wapo makanisani. Wamesoma, wanatamani kuendelea, lakini wameshindwa kuendelezwa. Kwa kama wachungaji basi tuna uwezo wa kulibeba lile jukumu na kumpeleka yule mtoto na akasoma. Kwa ushauri wangu, wachungaji tulibebe hilo jukumu, kwa sababu pia mchungaji ni mzazi.
Kwa jina naitwa Lembris Abraham, mzee kiongozi. Kwanza kabisa kwa swala la leo la kuwasaidia watoto wasiojiweza ni neema kubwa kwa Mungu. Mara nyingi unapomega sehemu ya neema kumpeleka mtoto shule ni baraka kubwa kwa Mungu. Hivyo napenda kuambia makanisa mengine waige kama sisi kanisa la Uzima Pentekosti Tanzania tunavyofanya. Kwani tunapotengeneza watoto tunajenga taifa la kesho lenye nguvu na uwezo katika kufanya kazi ya Mungu.
Mimi naitwa Pastor Andrea na abudu kanisa la Uzima Pentekoste Tanzania, na askofu wangu ni Jeremia. Ninaomba kwamba wazazi wajitahidi sana kuuza chochote kama wana mifugo, hata kama ni eneo kidogo la shamba, ili watoto waweze kupata elimu wasipotee.
Kwa majina yangu naitwa Mary Alpha. Nimetokea hapa kwa baba mchungaji Yeremia. Hapo wasaidia watoto wadogo zetu, ndugu zetu waende shule. Ni jambo jema kwa mchungaji wetu baba mchungaji Yeremia.
Mary Meleji ni mwanafunzi aliyemaliza kidato cha 4 ambapo amepata ufaulu wa kwenda kidato cha 5, ambapo Nabii Yeremia Mollel amemwahidi kumsaidia kumsomesha ili kufikia malengo yake.
Kwa majina naitwa Mary Meleji Lendayo. Nimemaliza shule ya sekondari Likidinga. Nimefanikiwa kupata division 2.19. Mimi nilipofaulu nilikuwa sina uwezo wa kusoma, lakini namshukuru baba yangu Yeremia ambaye ni mlezi wangu wa kiroho, ambaye amenitafutia namna ya kuweza kusoma. Mimi naahidi kuwa nitasoma kwa bidii na kutimiza malengo yangu. Mimi nawashauri wanafunzi wenzangu ambao wazazi wao hawana uwezo, wamtumaini Mungu na pia wamuombe Mungu kuwa atawasaidia na pia atawapa wafadhili wazuri ambao wataweza kuwasomesha. Pia nawashauri kuwa wasome kwa bidii ili kutimiza malengo yao.
Ni dhahiri kwamba watoto wengi wanapenda kusoma lakini wanakosa watu wa kuwapa motisha ili kuweza kutimiza malengo yao. Hivyo wazazi na wadau mbalimbali wanapaswa kuwa mstari wa mbele kuwasaidia watoto hao.